Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini aliyemaliza muda wake Godbless Lema ametoa kauli ya kutaka Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema sasa, ajiondoe kwenye kinyang'anyiro cha uwenyekiti na kumpisha makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Kauli hiyo imeibua hisia tofauti miongoni mwa wanachama wa Chadema, huku baadhi wakiona inaweza kuimarisha chama na wengine wakiitilia shaka. Akichambua kauli hiyo, Askofu Mwamakula kanisa la Uamsho la Moravian amesema kuwa uamuzi wa kiongozi kujitoa kwenye uchaguzi unaweza kuchochewa na sababu mbalimbali. Ameeleza kuwa mgombea anaweza kujiondoa endapo atabaini mshindani wake ana nguvu kubwa zaidi, akihofia kupoteza rasilimali na heshima. Aidha, ameongeza kuwa kujiondoa kunaweza kuwapa njia ya kuonyesha ukomavu wa kisiasa ikiwa mgombea ataamua kuachia nafasi kwa mshindani anayekabiliana zaidi ili kudumisha mshikamano na umoja wa chama. Vile vile mgombea anaweza kuchukua hatua hiyo ili kuunganisha nguvu na kuepuka kugawa kura, jambo ambalo linaweza kunufaisha kambi pinzani. Kwa mujibu wa Askofu Mwamakula, woga wa kufedheheka baada ya kushindwa au kushinikiza kutoka kwa viongozi waandamizi wa chama pia vinaweza kuchangia mgombea kujitoa. Hata hivyo, amebainisha kuwa hali kama hiyo inahitaji ukomavu wa kisiasa na demokrasia inayojengeka ndani ya chama. Askofu huyo pia amehoji iwapo mazingira ya sasa ya Chadema yanaweza kuruhusu hatua kama hiyo kufanyika, huku akibainisha kuwa kauli ya Lema inapaswa kutangazwa kama nia kwa kina ili kubaini iwapo inalenga kuimarisha demokrasia ndani ya chama au inaweza kusababisha mgawanyiko. Maswali muhimu yanayoibuka kutokana na kauli hiyo ni pamoja na: je, kauli ya Lema inalenga kuimarisha umoja wa chama? Je, inaweza kuwa na madhara kwa Mbowe, Lissu au chama kwa ujumla? Na je, mapenzi ya Lema ni kwa Mbowe, Lissu au Chadema? Kauli hiyo inaonyesha changamoto za kidemokrasia ndani ya vyama vya siasa nchini Tanzania na imeiacha maswali mengi kwa wanachama wa Chadema na wadau wa siasa kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wamekuwa wakiendelea kujiuliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.